Na demu mwenye nilikutana na yeye hapa TikTok, tukaanza kudate. Na this one is a true story. Ah, hiyo time tulikuwa tuna date na yeye na sikuwa na nia yoyote ya kumtambu. Tukadate na yeye vizuri, tukapushi. Nilikuwa nampenda sana hata kuliko ukali. So hiyo time sikuwa nachuanga kwao, but sasa after some time nikajaribu leo nitaulizia mpaka nifike kwao, kwa sababu alikuwa anatoka tu kwa hiyo area karibu na kwetu, karibu kijijini. Sasa kitu nilifanya siku moja, nikaamkia kwao mapema, nikaulizia, "Hello, hapa ndio kwa kina Fero?" Wakaniambia hapa ndio kwa kina Fero. Nikaingia kwa hiyo boma na nikapata pale wazazi wake walikuwa wamekaa kitako kwenye kiti kama kawaida, wameshatoka kufanya shughuli za kujenga taifa, na wakanipea kiti nikakaa, kwa sababu nilikuwa mgeni na wako wananijua. So kabla pinifu wakakuja kuniuliza, "We kijana, wewe ni nani na umekuja kufanya nini kwa hii boma?" Najua akili yangu ni inakimbianga mbio mbio kama farasi. Nikakuja kukumbuka ya kwamba huyo msichana Fero alikuwa ameniambia ako na brother yake anaitwa Brian. Kwa hivyo nikasema nimekuja kuona Brayo. Brayo anakuanga rafiki yangu sana. Kumbe Brayo mwenye niko nasema ako kwa nyumba. Wakaleta huyo Brayo hapo nje wakamweka hapo kwa kiti. Alikuwa ni mtoto wa 1 year na wazazi wake wakaniuliza, "Brian, huyu mtoto wa 1 year mlijuanaje? Na amekuwa rafiki yako kwa muda upi?" Wakuu, mniombee, mniombee sana.
I wonder.